Hello, ni matumaini yangu hujambo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusu zuio la mikutano ya hadhara ya kisiasa. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema mikutano ya kisiasa nchini haijazuiliwa bali inaratibiwa na imewekewa utaratibu wa kufanyika. Kabudi amesema hayo jijini Dodoma akiwasilisha mafanikio ya wizara hiyo kwa miaka 60 na kueleza kwamba mambo yote yatafanyika nchini lazima yazingatie sheria na miongozo mingine. Ameendelea kusema kuwa hakuna jambo lolote ambalo linafanyika bila utaratibu. Wengi tunaisoma sura ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya haki ya binadamu bila ya kusoma ibara ya 30 imeweka mikataba na mipaka katika kuifaidi uhuru wako. Akizungumzia swala la umri wa msichana kuolewa, amesema bado anaendelea mashauriano na wadau mbalimbali kwa maelekezo ya Bunge ili waone njia nzuri ya kutekeleza maombi au mahitaji ya umri wa mtoto wa kike kuolewa uwe ni miaka 18. Tumeandaa mswada na kupeleka bungeni. Kamati ya Bunge kupitia mswada huo imeiachia serikali iendelee na mashauriano na wadau mbalimbali. Kwa hiyo sasa tunaendelea mashauriano na wadau mbalimbali kwa maelekezo ya Bunge ili baadaye tuone njia nzuri zaidi ya kutekeleza maombi au mahitaji ya umri wa mtoto wa kuolewa uwe ni miaka 18. Amesema kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kabudi amesema mpaka sasa wizara hiyo imefanikiwa kutafsiri sheria ya 154 na kuzipeleka katika lugha hiyo, huku akisema kuwa kazi hiyo bado inaendelea. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia chaneli yetu ya Zeutamu. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, vile vile kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.